Crazy Rocket now available on PMBet.
Tulishia hapa sehemu iliyopita, baba anaumwa sana na huyu Ribet tayari amefika nyumbani. Swala la baba kuumwa limekuwa serious sasa, akaona achane na mambo ya nje huko, arudi kumwangalia mzee kwanza. Ribet anasema baba, inabidi tukupeleke hospitali sasa, lakini mzee anasema msijali, mimi kukuona wewe tu hapa inatosha, moyo wangu umefurahi sana. Basi mzee pale anaacha tu maagizo. Ribet anaogopa sana, vipi mzee anakata moto nini? Mbona maneno kama hayo tena? Ribet anasema najua yote haya baba, lakini hebu naomba kwanza tuende hospitali. Baba anasema hapana, msinipeleke, naombeni tu mniahidi kama mtaishi pamoja nyie wanangu. Basi mzee akawashika mkono akasema naomba sana wanangu niwape ujumbe mmoja hapa, kwa lolote litakalotokea hakikisheni mnakuwa pamoja na kusaidiana. Ribet akasisitizwa kwamba yeye ndo mkubwa, lazima amsikilize Kesta huyu, kwani ni mdogo wake na ana umuhimu katika kuendeleza familia na mali ambazo amemwachia. Aisee, baada ya pale huwezi amini mzee alikata moto. Maisha ya wanafamilia wawili hawa bila mzee wao sasa yakaanza. Ribet hapa analia tu, haamini kama mzee kaondoka. Mwanzo alikuwa anamsumbua mzee, sasa mzee hayupo tena. Hapo ndipo umuhimu wa mzee unaonekana sasa. Demu wake pia huyo hapa Ani alikuja hapo kwa fariji, lakini pia anampa kampani mchizi wake kwamba atulie, haya mambo yatapita tu. Kesta anaona hawa nao wanaleta mieyusho tu mbele yangu, yeye akasepa zake ndani. Huyo hapa mzee wako Ribet sasa ameanza kuzingua mapema tu, hata watu hawajamaliza kuomboleza ameshaanza kuuliza hizo mali sasa wanafanyaje. Kesta anaona bro, mbona kama mieyusho sasa? Yani haya ndiyo mambo ambayo anayawaza mapema hivi kweli? I say inakuwa noma. Kesta ana tafakari zake huku chumbani tu kwamba mambo yanaweza kuwa magumu zaidi. Anasema baba, kwa nini umeniacha na huyu peke yangu? Mimi naenda kufanyaje sasa kazi? I say inakuwa noma hapa. Jamaa kumekucha hapa, yeye haelewi tu. Anasema Kesta, nifanyie mpango kwanza wa pesa kidogo kwa sasa, niweke maisha yangu sawa, hebu niangalie, sina chochote mimi. Nipe japo kampuni kwa sasa nifanyie kazi, lakini pia kama kuna hela we niachie mimi nijipange. I say Kesta anasema mimi usijali, hivyo vyote nitakupa. Nitakupa kiasi cha pesa, mali kidogo, lakini pia gari na share kwenye kampuni yangu mimi nitakupa. Ribet anasema una uhakika unaniambia haya yote mimi ndugu yangu? Akasema ni ya kweli kabisa haya. Lakini Kesta akasema mimi nina sharti moja tu. Kwenye sharti hapo Ribet anauliza sharti gani tena, hebu niambie. Kesta anasema Ani. Du, Ribet anauliza Ani kafanyaje? Kesta anasema achana na huyu mwanamke, na ukiachana naye hata sasa hivi mimi hivyo vitu nipo tayari kukupa ulivyotaka. Du, ile inakuwa noma sana. Mwamba hataki kaka yake aendelee kuwa na mahusiano na bibie yule Ani. Ani ambaye amekuwa akimsumbua muda mrefu, hataki mwamba akae nyumbani na amekuwa akikaa naye huko Uswahilini. Ndio hawa sasa na Ani wanabishana. Ani anauliza wewe unakubaliana na hilo sharti lake kweli? Yaani hunipendi mimi? Basi mwamba anajitetea tu anasema sina kitu kwa sasa, nitafanyaje? Lazima nikubali ili mdogo wangu anigawie mali hizo. Ani anasema kwa hiyo ndo unaamua unigawe mimi ili wewe upate hizo mali. Anasema mengine tutacheza mchezo, wewe nisikilize mimi sasa hivi kwanza tuondoke. Ndio hawa hapa sasa. Ribet anasema tena nina plani nyingine ambayo ikifanya kazi basi kaka ataamini kama mimi sipo na wewe. Aise, plani yenyewe sasa ni kwamba mwamba anataka Ani adeti na mdogo wake, maana yake hapo Kesta ataamini kabisa Ribet kaachana na Ani huyo. Hii inakuwa noma sasa. Huyu sasa saa ngapi asiende kumpa kichambo tena Kesta? We ni nani kwani ambaye unataka kumwendesha Ribet? Unahisi wewe unaweza kuwa na mimi? Ribet huku sasa analalamika, umeenda kuongea nini wewe? Unaona maisha ambayo nilionayo mimi? Mimi nimeshasema kila kitu nitakupa. We kubali sasa hivi kwanza, mimi nitakuonyesha njia tunafanyaje. Kweli bana, Ani kaingia kwenye mfumo, kaja huku anamwomba msamaha mwamba Kesta hapa, anasema nisamehe. Kesta anashangaa, samahani mimi tena ambaye jana umenitukana? Ani anasema nilikuwa sijaelewa lengo lako kwa Ribet, lakini nimeamini Ribet akiendelea kukaa hapa anaweza asiendelee kabisa wala kupiga hatua. Mimi niko tayari kumwacha ili aende kuishi sehemu nyingine. Na mimi hata kama ukisema nibaki hapa niwe na wewe, mimi nipo tayari ili tumuokoe Ribet. Hapa tayari Kesta ameshaingia kwenye mtego sasa. Ribet hapa anamuuliza mambo yameendaje huko? Ani anasema kule mimi nimeshamalizana na Kesta na kuanzia sasa mimi sitaki kulala na wewe huku. Yaani hapa Ribet yeye anataka mdogo wake ampe pesa na mali za mzee ili akaanze maisha yake kwa kigezo cha kuachana na huyu Ani, lakini baadaye amrudie Ani akiwa tayari ameshachukua mali ya mzee. Ndio hawa bwana chumbani, yani demu wa kaka yake amekuwa demu wake sasa, na amefanya hivi ili amkomoe kaka yake aondoke hapa nyumbani. Kumbe bana hajui yeye ndo anachezewa mchezo ili atoe mali watu warudiane baadaye.
We, unaweza kumuuza mkeo ili upate hela tu? Aisee, mwamba amechukua maamuzi magumu sana. Maisha yalienda sasa. Hatimaye jamaa ameshasaini mkataba wa kupewa mali hizo na pesa nyingi mno kutoka kwa mdogo wake huyu, kwa makubaliano ya kumpa mdogo wake mwanamke, lakini pia amesaini mkataba na kuna kifungu yeye hajasoma. Hapo ndipo mtego anakuja kushtuka akiwa tayari ameshasaini, na kifungu chenyewe kinasema kwamba kwa wakati wowote kama akitaka kurudiana na mwanamke huyu, yani huyu bibi Ani, basi mali zake zote zitarudishwa tena. Du, mbona inakuwa noma sasa, mpango wao umeingia kando sasa. Walipanga wachukue mali kisha warudiane hawa wawili, lakini sasa hakuna dalili tena ya wawili hawa kuwa pamoja. Tofauti na hapo, wakubali tena kupoteza kile ambacho walikuwa washapewa. Huku na mwamba Kesta mambo ni mazuri tu. Ani anaulizwa nini unataka kutimiza kwenye maisha yako na mimi nitakufanyia. Ani anasema wakati nakuwa nilikuwa nataka niwe mwanamitindo. Kesta anasema hilo mimi nitaweza kukufanikishia, mbona kwa nini ulikuwa usemi muda wote? Na huku mwamba wamemkatisha tamaa sasa, hataki tena penzi la Ani, anakuja hapa na mpenzi mwingine. Aisee, bibi Ani anatoka nje hapa, haamini anachokiona. Ndo kaachwa hivyo. Ameingia ndani kwa hasira hapa. Kesta haelewi imekuwaje tena, mbona huyu mtu tulikuwa tunacheka tu muda sio mrefu. Mwamba huku yupo na mali yake ndani hapa. Ani kajaa upepo, amekuja kumvuta mwamba. Ribet anauliza nini unataka kwangu? Ani anasema unaweza kuleta mwanamke mwingine humu ndani kweli? Ribet anasema wakati nakwambia tuondoke, umesema unabaki na kaka yangu hapa. Sasa niache na mimi niishi maisha yangu, hujali hisia zangu na mimi pia sijali hisia zako aisee. Hii inakuwa noma hapa. Bana we, dili limeshaharibika. Kesta akasikia kila kitu kwamba ulikuwa ni mpango wa kumuibia. Sasa Kesta akasema mimi sina shida hata na Ani, mimi naomba kesho wote nisiwaone hapa kwenye nyumba yangu. Du, sasa Ani naye ameshaharibu, atakosa kote sasa. Kweli bana, wanasema usimpe imani mwanamke, lakini asubuhi jamaa anasema kachukue nguo tuondoke. Ani anauliza tuondoke twende wapi? Mimi sitoki hapa. Ribet anashangaa, amegeukwa hapa mchana kweupe. Kweli bwana, Ani amebaki na mwamba hapa. Mambo yanazidi kuwa matamu tu. Ndo hao bana, penzi limetawala, mambo ni mazuri humu ndani mjengoni, yupo na mwamba Kesta huku. Huku sasa mzee wako anapiga house party tu na hawa watoto, wala hajali maisha. Amewaka kule, anakuja kufanya fujo tu huku kwa kaka yake. Anamtaka bado huyu bibie, lakini wamemwambia huyu huwezi kumpata. Huwezi kuamini, maisha ya mwamba yalirudi hovyo tena. Amekula maisha huko, kapoteza kila kitu. Hapa anamwomba msamaha kaka yake. Aisee, maisha ni mabaya. Sasa Ani yule demu naye hamtaki tena. Baadaye Kesta aliamua kumsamehe mdogo wake, na hapa ameamua kumpa imani kwenye kampuni yake. Ani anashangaa imekuwaje tena hawa ndugu wawili wamepatana. Basi mule ndani mambo yanabadilika. Ribet naye amekuwa mtu wa kazi tu. Unaweza ukashangaa kwamba huyu sio Ribet yule ambaye alikuwa anafanya ujinga muda wote. Kuna muda asubuhi hataki hata breakfast hapa kwa ajili ya kuwahi meeting huko kazini. Nyumba inajaa furaha, achievement zinakuwa kubwa za pamoja za ndugu hawa wawili. Ani baada ya kuona mwamba amenyoka, sasa hivi amekuwa mtu bora, akaenda tena kuomba msamaha. Aisee, kweli wanawake ni noma. Kesta alichungulia hapa akaona balaa linaendelea humu ndani. Namna fulani akaona basi tu bora yaishe, bora amwache kaka yake aishi pale, maana ni sehemu yake ya muda, na yeye kama alifanya yote ilikuwa ni kaka yake anyooke, na basi kama amenyoka bora amwache na yule mwanamke. Ndio huyo sasa akaenda kutafakari nini kinaendelea, akasema hapana, bora hili penzi aliache liwe la kaka yake na huyu bidada Ani, na yeye aendelee na maisha peke yake, ili mradi tu amefurahi ndugu yake amerudi kuwa mtu bora ambaye baba yao alitamani mambo haya yatokee akiwa hai. Lakini baada ya muda mrefu baba yao kufariki, hatimaye familia ya ndugu wawili penzi limeendelea, lakini pia nguvu ya familia imerudi tena.
Crazy Rocket now available on PMBet.